Kiza cha tanda Ukraine huku Urusi ikizidisha mashambulizi. Jumuiya ya kujihami ya NATO yaapa kuendelea kuisaidia Ukraine. Na Umoja wa Mataifa kuunda kikosi cha kuchunguza ukiukaji wa haki kwa waandamanaji nchini Iran. Habari kamili. Kiev. Sehemu kubwa ya Ukraine imesalia bila umeme baada ya Urusi kuishambulia kwa makombora gridi ya taifa. Hayo yanafanyika wakati ambapo wakazi wa Kiev wametahadharishwa kwamba wajiandae kwa mashambulizi zaidi na wajihami kwa maji, chakula na nguo nzito. Urusi inakiri kwamba imeishambulia miundombinu ya kimsingi ya Ukraine kupunguza uwezo wa Ukraine kupambana na kuisukuma katika meza ya majadiliano. Ukraine kwa upande wake inasema kwamba mashambulizi ya Urusi ni uhalifu wa kivita. Rais Volodymyr Zelensky pia ameituhumu Urusi kwa kufanya msururu wa mashambulizi katika eneo la Kherson, mji ulio kusini mwa nchi hiyo ambao ulikombolewa kutoka mikononi mwa Urusi mwezi huu. Brussels. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema jumuiya hiyo haitoacha kuiunga mkono Ukraine na haitosita vilevile kuipa misaada isiyo hatari. Akizungumza mjini Brussels leo kuelekea mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa jumuiya hiyo utakaofanyika huko Bucharest wiki ijayo, Stoltenberg amesema NATO itaendelea kusimama na Ukraine na haitorudi nyuma. Mashambulizi ya Urusi yamelaaniwa na marafiki wa Ukraine, ila Urusi inasema inalenga tu miundo msingi inayohusishwa na jeshi. Urusi inasema Ukraine inaweza kusitisha mateso anayopitia raia wake iwapo tu itayakubali matakwa yake.